Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Alikiba bado anazidi kuonesha good vibe pamoja na watoto wake huko Kenya, kwa sababu inavyoonekana ni kwamba Alikiba ameenda zake huko Kenya kwenda kwenye familia yake. Nimetoka kuletea picha pamoja ambayo Alikiba kapiga na watoto wake ambao amewapata akiwa na Amina Rikesh, ambapo sasa hivi tunafahamu penzi lao yeye pamoja na Amina Rikesh, ndoa yao design kama inayumba kutokana na Amina kudai talaka kwa udi na uvumba kutokana na tabia mbalimbali ambazo Alikiba anakuwa anazifanya. Kwa hiyo Amina ameshindwa kuvumilia, so imebidi aombe talaka yake, au sio? Lakini Alikiba ndo hivyo, hataki kusaini makaratasi, hataki kusaini talaka ili Amina Rikesh aendelee na maisha yake. Kwa hiyo Amina analalamika kwamba Alikiba yuko huru na maisha yake, lakini hataki kusaini pepa za talaka ili Amina pia awe huru na maisha yake. Ili kama Alikiba akiposti mwanamke basi na Amina anaposti na yeye ni mwanamke. Kama Alikiba akiposti mwanamke, mke wa Alikiba pia naye anaposti mwanaume. Kwa hiyo mambo yanaenda hivyo. Huyu akaja kuna video hapa ambapo Alikiba bwana akaweza kuiposti kwenye mtandao wa Thread huko kwenye akaunti yake ambayo yuko nayo huko, anatumia hivyo hivyo official Alikiba. Ameweza hapa kuposti video akiwa na hii familia yake hapa wakiwa wanacheza wanafurahi ye pamoja na watoto wake na nini, alafu tu akaandika kwamba family comes first always, kwamba siku zote familia ni ya kwanza kwenye kila kitu. Familia ni ya kwanza kwenye kila kitu siku zote. Unaona bwana. Sasa amepost hapa video, bwana, nadhani tuiangalie hapo, alafu nitakusogezea maoni ya watu wanasema nini. So
What are you looking at? What are you looking for? No, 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 Bob. That's that. No, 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 no. My God. He can run. He's trying to scare me.
kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu akaja akasema kwamba that true, 100%. Huyu akaja akasema kwamba unatunyosha bwana mkubwa, kwa sababu kwamba mpaka mfalme yupo. Huyu akaja akasema Alikiba yupo huku na mimi madam wenu, nipo huku tayari, kazi ni kwenu, kunizingatia tu, msipitwe mambo kama kule Instagram account, hakikisha umenifollow ili ujipatie mambo mengi asili. Eti Alikiba kwa sababu kwamba that's good. Yakaja akasema yo, kwa sababu kwamba kazi yangu ni moja tu, ukinifollow na kufollow back. Mwingine pia akaja akasema mwamba umeingia, mwamba umeingia, akaweka emoji ya moto, akaweka 100%. So hapa watu jamani pia wanakuwa naomba sana followers, kwa sababu unajua tena mtandao ni mpya, manake kila mtu sasa anapambana ili kupata followers, au sio? Kwa ajili ya biashara na vitu kama hivyo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba who said it? Wanamuuliza Alikiba nani amesema hivyo kwamba familia inaanza kwanza. Huyu akaja akasema una balaa baba. Mwingine pia akaja akasema safi sana Simba, nimekubali. Kwa sababu kwamba nakubali Simba, kwa sababu kwamba uhakika bigi. Huyu akaja akasema family should always come first. So nice mister. Huyu akaja akasema hongera sana, hongera sana mkuu. Huyu akaja akasema always and forever. Family is everything. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba fact brother. Huyu akaja akasema wow so nice. Kwa sababu kwamba mwanamke wako ana mipasho. Ana mipasho huyo, mwache kabisa ise aende. Kwa sababu kwamba Alikiba Threads for his kid. Naona bwana. Mwingine pia akaja akasema muda unatengeneza kwamba muda unatengeneza loves kwa watoto. I like that. Mwingine pia akaja akasema kwamba unyama ni mwingi. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Mwingine pia akaja akasema kwamba nimependa Alikiba hiyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba make sure sasa hivi ufanye kosa tena. Mwingine pia akaja akasema King Alikiba pia kashajileta Mombasa. Sasa kwamba ulipo nipo boss. Pia akaja akasema kwamba threads patamu huku, yani unabonga na mastaa kutoka nchi mbalimbali kama Alikiba hivi. Mwingine pia akaja akasema the Kibas. Mwingine pia akaja akasema King kama King umetisha. Family comes first. Kwa sababu kwamba labda wewe ni content, okay, matangazo haya. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema just happiness. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka mkubwa umeiona repost ya shemeji, lakini nitakuletea hiyo repost inasema nini. Huyo akaja akasema kwamba true bwana mkubwa, kwa sababu kwamba blessings over blessings. Huyo akaja akasema sawa kaka. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema ye baba, kwa sababu kwamba da akabeba viatu ampige navyo, hataki masiala. Huyo akaja akasema king king. Huyo akaja akasema unyama sana Kakiba. Mwingine pia akaja akasema naam naam naam, exactly, haipingiki mfalme. So hizo ni baadhi ya comment za watu. Akaja akasema sawa king. Mwingine akaja akasema jamani, muoe tena mama yao bwana Alikiba, muoe tena mama yao. So huyu hapa anaamini kwamba hawa watu wamesha tengana, wameshaachana. So anaomba waoane tena. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba au umpe mimba tena mzee baba. Huyu akaja akasema uhakika familia namba moja kwanza. Kwa sababu kwamba ye baba, kwa sababu kwamba janja janja sana Alikiba. Janja janja sana Alikiba. Mwingine pia akaja akasema kwamba watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia thread. Mwingine pia akaja akasema kwamba love is beautiful. So huyu hapa anasema kwamba hawa ndo watoto wa kwanza Tanzania kutoka kwa msanii kuingia huku threads. Mwingine pia akaja akasema kwamba labda wewe ni content creator na unahitaji upate cameraman au editor wa kushuti content zako. Okay, sawa. Huyu akaja akasema ye baba, kwa sababu kwamba drug. Huyu akaja akasema kaka. Huyu hapa ameandika drug, hii ni neno ambalo huwa analitumia sana Nifa. Anamuitaga Alikiba you are my drug. So huyu hapa ni kama anauliza vipi kuhusiana na drug, vipi kuhusiana na Nifa. Huyu akaja akasema kwamba kumbe familia. Huyu akaja akasema pia kwamba good family. Huyu akaja akasema Alikiba, tunakukubali mwamba. Huyu akaja akasema mashallah you got handsome babies. Mwingine pia akaja akasema kwamba jamaa tunakukubali sana. Huyu akaja akasema unyama ni mwingi, wanaume wamenuna. Huyu akaja akasema king kama king, kwa sababu kwamba kaka nilikuomba uni DM, nina ujumbe wako, lakini mpaka sasa sijaona SMS. Mwingine pia akaja akasema kwamba Kian ana macho kama wajina wangu Abubakari.